Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo INSPECTOR MOCKO, Mlinzi kutoka Jela. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mzee London alikuwa amezama ndani ya ofisi ya Mzee Robert. Lengo lake ni kwenda kufanya maongezi na Mzee Robert ili waweze kuyamaliza. Mfuata nini bwana? Kwa maki kubwa Mzee Robert alikuwa amemuuliza Mzee London. Sijui kwa ubaya mzee wenzangu, tafadhali unaweza kunipa japo hata dakika mbili tu niongee? Alinyenyekea Mzee London, lakini jambo hilo likawa ni gumu sana kwake Mzee Robert kukubaliana nalo. Alimtimua kama mbwa ofisini kwake huku akiwa anamtaka awe tayari kwa ajili ya mapambano. Akadiriki kumwambia wazi wazi kwamba atarajie pigo kali litakalokuwa limeacha alama kubwa sana katika maisha yake. London akatoka mbio mbio ndani ya jengo hilo refu lenye kuta za vioo. Alipofika chini akazama ndani ya gari lake la kifahari lilokuwa amewasiliana mara hapo. Aliyakuwa huku nyuma Mzee Robert akaweka simu sikioni. Muda mfupi baadaye akahoji, nisikilize kwa umakini Andrea. Achana na mchakato wa kumuwinda huyo mjinga Pedro. Kwa sababu namhitaji sana Beyonce, niletee. Alikata simu baada ya kusema hayo. Wakati huo upande wa pili kwenye usukani wa gari ile Mzee London alikuwa amezama, alikuwa ni Moko. Ujio wa mzee huyo ulikuwa umemfanya Moko kumgeukia na kumuuliza nini ambacho kimejili huko. London akawa ameshusha pumzi ndefu kwanza, kana kwamba alikuwa haamini kilichotokea. Muda mfupi baadaye akamjibu, natakiwa kukuongezea pesa maradufu ili tu kazi yangu ifanye kwa nguvu sana, juhudi na moyo wote, kwa sababu mbele yangu kuna vita kubwa na mimi sipo tayari kushindwa vita. Hivyo basi Adriano, nakuaminia. Alisisitiza Mzee London, naye Moko akawa amekubali kwa ishara ya kichwa. Sawa, kumbuka wakati huo Andrea anatumwa kwenda kumchukua Beyonce, huku mtaalamu Adriano mwite Moko anaahidiwa pesa maradufu ili aweze kumlinda Beyonce. Ndugu wawili wanakwenda kukutana. Alex wa Mirazo Kingdom, mtunzi wa hii simulizi tamu, naendelea kuisikiliza. Director wetu niko nyuma ya mic, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapo iko pale Play Store. Uko ndani hakuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa. WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee pamoja kupata burudani ya simulizi tamu kweli kweli. INSPECTOR MOCKO, Mlinzi kutoka Jela. Kwa nini amejitokeza haya? Moko alikuwa amemgeukia Mzee London na kumuuliza swali hilo. Muda alikuwa anatoka jengo la hiyo lenye ofisi ya Mzee Robert, ndipo Mzee London alipokuwa ameanza kumsimulia kwa ufupi chanzo cha ugomvi wake na Mzee Robert, ambapo ni kuhusu dili haramu ambazo walikuwa wakizifanya pamoja. Siku moja tulipiga mshindo mkubwa sana kiasi kwamba tukawa tumegawana milioni 800 kila mmoja. Hapo hapo nikamwambia kwamba sitoendelea tena na kazi, pesa ninazozipata zinatosha, hivyo nataka kuwa mfanyabiashara halali. Kwa nini umeamua hivyo? Aliniuliza kwa taharuki sana, huku akionekana kushtushwa sana na taarifa ile. Muda huo sikumjibu, nikanyamaza kwanza kimya kwa sekunde chache, kisha baadaye nikawa nimemjibu kwamba kwa kumpa sababu za hapa na pale ambazo zimenishawishi kuachana kabisa na kazi ile. Kwanza kabisa kiasi kikubwa cha pesa tulichokuwa tumekipata, pili pata shika hapa na pale ambayo ya kuweza kukamata watu wenye dili kama zetu zile ambazo ni kuuza madawa kulevya. Mbaya zaidi walikuwa wanatajwa hadharani. Kwa hiyo niliwaza itakuwaje kama na mimi nikitajwa, maana nina jopo la watu ambao wananiamini sana. Isitoshe ilifikia hatua wafanyabiashara zetu walikuwa wakiuawa kila siku iendayo kwa Mungu. Hivyo maisha yetu na sisi pia yakawa yapo kwenye hatari kubwa sana. Ndio maana nikapata sababu ya kuacha ile kazi kisha nifanye mambo mengine. Robert akubaliana na maamuzi yangu, ingawaje alikuwa akinisi bado mapema sana. Mara pesa siku zote waga hazitoshi. Ila mimi sikujali kuhusu maneno yake, maana tayari akili yangu ilikuwa imeshaamua jambo moja tu ambalo lilikuwa ni kuacha zile mishe. Hapo tukawa tumeachana, lakini kumbe wakati kila mmoja akiwa anajua 50 zake, ghafla alivamiwa na watu katika mazingira ya kutatanisha. Watu wale wakajitambulisha kwamba wao ni askari. Wakampa kipigo kitakatifu na akawa ametokomea na pesa zake kusikojulikana, huku akimwacha Robert akiwa hajitambui, amepoteza fahamu. Alikuja kuzinduka hospitali. Baada ya kurejesha kumbukumbu zake, matukio yote yaliyokuwa yametokea kabla ya kupigwa, akahisi kwamba mimi ndo nilikuwa nimewaandaa wale watu. Kwa hiyo nilikuwa naujua mchongo mzima jinsi ulivyokuwa, wakati sio kweli. Wala hataki kunielewa, kwa hiyo ameamua kuanzisha vita dhidi yangu. Sasa basi sina haja ya kuweza kuogopa sana. Akuanzae mmalize. Nipo tayari kupambana naye kwa vyovyote vile atakavyotaka yeye. Yeye si mtoto wa tauni, basi hata mimi vile vile nimezaliwa hapa hapa, boni hii ya tauni. London akawa anamaliza kuongea kwa kujifuta jasho. Ni ndani ya gari aina ya V8, vioo vya gari hiyo vilikuwa vimegubikwa na tinted nyeusi. Mzee London na Moko walikuwa wanaendelea na safari yao tu, ambapo walikuwa wakielekea hospitali aliyokuwa amelazwa Beyonce, ambaye alikuwa akipatiwa matibabu. Lakini wakati safari yao ikiwa inakolea, huku akiwa anakumbana na adha za foleni za hapa na pale, Ndani ya hospitali hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anaingia bila kufuata utaratibu wa mlango wa kuingilia pale kuelekea wodini. We kaka, kaka, mlinzi akamuita. Lakini mtu yule hakugeuka, akaendelea na safari yake. Wakati huo alifuatwa nyuma na huyu mlinzi wa kike ambaye alionekanika kutokupendezwa na utaratibu aliokuwa amekuja nao. Alimfuata huko akiwa analalamika. Pindi anaendelea kumfuatilia, ghafla yule mtu akaingia kwenye moja kati ya wodi. Muda mfupi baadaye ndani ya wodi ile akawa ametoka mtu akiwa amevaa koti la kidaktari. Alipishana mlinzi yule huku uso wake ameinamisha chini, hali ya kwamba mlinzi yule kitengo cha mapokezi alibaki kasimama tu asijue nini cha kufanya, ingawa nafsi yake ilimsukuma aingie ndani ya wodi ile. Akarejea kwenye kitengo chake huku kichwani mwake akiwa ana maswali kibao. Umemwona? Mwenzake akamuuliza. Hapana, sijamuona. Mungu wangu, huyu atakuwa sio mtu mzuri. Utaratibu unajulikana, lazima tukutambue hapa. Tumtambue mgonjwa unayekwenda kumuona na wodi namba ngapi ambayo unakwenda kuingia. Ajabu amepitiliza moja kwa moja. Alitaruki ikawa inazuka. Wakati huo huo walishuhudia kitanda cha magurudumu manne kikiwa kinapitishwa mbele yao. Juu kwenye kitanda kulikuwa na mwili ambao ulikuwa umefunikwa shuka jeupe. Kitanda hicho kinavutwa na madaktari wawili mpaka kwenye ambulance. Aliyeingia kwenye ile gari ni daktari mmoja pekee. Iliwashwa na kuondoka eneo hilo la hospitali. Muda huo daktari huyo ambaye alikuwa amebaki alianza kupiga mayowe mfano wa mwendo wazimu. Maneno aliyokuwa anayatamka ni kuibiwa kwa mgonjwa. Taharuki ikazuka. Upesi pasipo kupoteza muda ambulance ile ikawa imefuatwa haraka sana iwezekanavyo. Na waliofanya hivyo ni vijana waendesha pikipiki na askari kadhaa. Vijana hao walikuwa wamefuata mwili wa dereva mwenzao aliyekuwa amepoteza maisha kwa ajali ya barabarani. Ila kuzuka kwa tukio hilo iliwabidi watoe msaada kwa kujua wapi ambulance ile iliyokuwa imeibiwa inakuelekea. Muda huo ndani ya ambulance mtu huyu hatari alivua barakoa yake na wig aliyokuwa amevaa. Mara hii alikuwa yupo kwenye muonekano mwingine kabisa. Si mwingine ni yule yule wa siku zote, Andrea Dominic. Ujio wake ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili ilikuwa ni kuondoka na Beyonce binti London. Kazi hiyo ameifanikisha. Sasa Beyonce yupo ndani ya hima yake. Nimefanikiwa kumpata mtu uliyekuwa unamhitaji. Alipiga simu Andrea. Simu hiyo ilikwenda moja kwa moja kwa mzee Robert. Mzee huyu hakuamini masikio yake kila alichokuwa anakisikia, kwani alitegemea kazi hiyo Andrea angeifanya usiku na sio mchana kweupe. Hivyo kwake likawa ni jambo la kushangaza na kumweka kinywa wazi. Sema nimlete wapi? Naona kuna nyumba ambayo ameanza kunifuata hapa. Aliongeza kusema Andrea upo pesi. Mzee Robert akamjibu, ambapo ilikuwa ni kufika eneo hilo lazima urudi nyuma na sio upande na kuelekea. Basi papo hapo alikanyaga breki akarudisha gari kinyume nyume, akakata kona kisha akanyosha kule alikokuwa ametoka. Mara hii aliendesha gari zigizaga kuwagonga baadhi ya waendesha pikipiki wale ambao walikuwa wakimfuata kwa nyuma. Shambulia! Sauti yenye mamlaka kutoka kwa moja kati ya kamanda ikasikika ikisema. Ni miongoni mwa askari waliokuwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanamdhibiti Andrea. Nao wakazikoki ipasavyo bunduki zao kisha wakaanza kushambulia ambulensi ile. Wakati hali ya taharuki ikiwa imeshika hatamu, huku upande wa pili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anawasili Boni akitokea nchini Zimbabwe. Aliingizwa kwenye gari ya kifahari iliyokuwa imekuja kumchukua. Safari ilikuwa ni kwenda kwenye hoteli ya kimataifa iliyoko mjini Posta. Akahifadhiwa huko. Hakuwa mwenyewe, aliambatana na jopo lile lile lililowahi kuja nchini siku kadhaa nyuma. Miongoni mwao alikuwepo Messi. Haya ni maisha ambayo siwezi kuishi. Huku akijongea dirishani kwenye chumba cha hoteli hiyo waliokuwa wamefikia, Boni aliongea maneno sambamba na kuyatupa macho yake kutazama jiji la Dar es Salaam. Kwa nini nasema hivyo? Aliulizwa na bosi wake aliyekuwa amefanikisha mpango wa kuweza kumtoa gereza la Chikurubi. Mimi ni mtoto wa Uswahilini, mishemishe zangu zote ninafanya Uswahilini. Hata ushupavu wangu nimeufanyia Uswahilini, kwa hiyo kuniweka hapa sioni kama eti utakuwa umenitendea haki. Alijibu Boni. Hebu acha kunichekesha Mr. Boni. Kwa sasa hivi wewe tayari ni bondia mkubwa sana, hutakiwi kuishi maisha ya kizamani tena. Tazama mazingira haya. Upo eneo gani hapa? Si kwa bahati mbaya, upo hapo kwa makusudi kabisa ili kukujenga kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, uwe superstar. Jambo la pili, uwe bingwa kila pambano litakalokuwa limekuja mbele yako. Haya ni mazingira rafiki kabisa upande wako, na hivi sasa nimeagiza mwalimu atakaye kutengeneza anatokea nchini Urusi huko. Huyu ni moto wa kuotea mbali, utajionea tu mwenyewe, alisema bosi huyo. Hapana, alikataa Boni kwa sauti kubwa yenye mamlaka sanjari na kumgeukia bosi wake. Usoni akaonekana kukunja ndita. Bosi akarudi nyuma kwa taharuki ya aina yake, kisha akamuuliza nini ambacho anakihitaji upande wake, ambacho pengine anaona kwamba upande wake itakuwa ni sahihi. Boni hakuwa na mengine ya kuelezea juu ya hilo zaidi, alimtaka mwalimu wake na mafunzo yote ayapate kwenye kempu yake ya zamani tu.
Jambo hilo likakubaliwa. Jioni ya siku hiyo Boni na bosi huyo wakawa wameelekea mtaa ule ilipokuwa maskani yake. Ni kitambo kirefu tangu aondoke. Hata hivyo hali aliyokuwa ameiacha na hali aliyokuwa ameikuta ilikuwa ni tofauti. Kempu imekufa, hakuna kijana hata mmoja aliyekuwa anaonekana mahala hapo. Aliyemshangaa ikasa kama ubongo wake hakuwa mwenye kuamini alichokuwa anakiona. Na punde si punde alisikia sauti kutoka kwenye gofu ambalo awali alikuwa ameacha jengo zuri lenye kuvutia. Sauti ile ikahoji na ilisikia kwa sauti ya mtu aliyekuwa amelewa tilalila. Upesi Boni akasogea eneo lile. Alimkuta mwalimu wake akiwa amejikunyata na koti chakavu, huku pembeni yake ukiwa kuna chupa za pombe chafu chafu tu. Mbali na hayo pia alionekanika mlemavu wa mguu mmoja. Ikawa ni ishara iliyomfanya Boni kuhisi alipoondoka kuna unyama mwingi ulikuwa umejitokeza huko nyuma. Je, ni nani aliyetenda unyama huo? Ndilo swali ambalo alikuwa anajiuliza Boni baada ya kuona hali halisi jinsi ilivyo. Unaambiwa ni kizaza. Andrea amekuwa mafia, anatumikishwa na mzee Robert, lakini pia Moko na yeye anatumikishwa na mzee London. Robert na London ni maadui, lakini pia Boni anarejea Tanzania, lakini anakuta mwalimu wake amefanywa kitu mbaya, achilia mbali kempu kuharibiwa. Je, nani aliyekuwa amefanya umafia na kwa nini? Aisee. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu msikilizaji ya msimu wa pili wa Inspector Moko Mlinzi kutoka Jela. Burudani inaendelea. Nini kilitokea? Aliuliza Boni huku akiwa anachuchumaa mbele ya mwalimu wake ambaye alikuwa amemfundisha mapigano, ukakamavu na ujasiri. Wewe ni nani? Badala ya kujibiwa akaulizwa naye pia. Boni alijibu. Boni yupi? Akaulizwa tena. Naye Boni akawa amemfunulia vizuri jina lake na sambamba na cheo alichokuwa nacho kwenye himaya yao. Papo hapo akamulikwa usoni tochi yenye mwanga mkali sana, akawa amemtazama kwa takriban dakika moja kisha akawa ameizima. Ulitaka kufanana naye lakini sio Boni ninayemjua mimi. Huwezi kuniadaa kirahisi hivyo, toka mbele yangu tafadhali, ondoka. Aliambiwa Boni sekunde chache tu baada ya tochi kuzimwa. Alifukuzwa. Ni wazi hakuaminika kama ni yeye Boni anayetambulika. Ingawaje naye Boni hakuweza kuondoka, alizidi kumshawishi ili aaminike kuwa ni yeye. Hapo ndipo alipojikuta akiwa anamwagiwa pombe ile chafu sambamba na kutupiwa shehena ya matusi. Haitoshi, mtu huyo alinyanyuka kama amechukua magongo yake kisha akatokomea zake kwenye kiza totoro, huku nyuma bado Boni akiwa anamfuata. Ni mimi, nikumbuke tafadhali, nikumbuke mwalimu Alex, akalalamika Boni. Ila licha ulalamishi wake uliokuwa umejaa hisia kali bado hakuweza kueleweka mbele ya mtu huyo aliyekuwa anaitwa mwalimu Alex. Ni mzee makamo, bondia mkongo mwenye rekodi nzuri alizokusanya enzi za ujana wake alipokuwa mtu wa masumbwi. Mwishowe Boni akaishia kumtazama akiwa anatokomea kwenye giza. Kwa hali aliyo hawezi kabisa kuelewa. Hebu turudi hotelini, kukipambazuka utarudi tena kusema naye. Alipokuwa anaendelea kumtazama, ilisikika sauti ya bosi wake kana mwambia maneno hayo, sauti ikiwa inatokea nyuma yake. Sio bure kuna jambo. Sio rahisi mwalimu Alex kunisahau mimi. Mimi ni jembe ambalo alikuwa analikubali sana. Kurejea kwangu ingelikuwa ni furaha sio kuwa na kifani upande wake. Lakini hali imekuwa tofauti. Hivyo basi aliyehusika kwenye hili nikimjua, nitamua kwa mkono wangu. Alihitimisha Boni, wakawa wamerejea kwenye gari yao, wakawa wameondoka mahala hapo. Nadhani nilichokuwa nimekisema awali kina manufaa. Ni kama plan B. Kwa sasa hivi fikiria kutafuta pesa kwanza kuliko hata mambo mengine. Aliambiwa Boni na bosi huyu ambaye yupo naye bega kwa bega. Hata hivyo Boni hakumjibu kwa maana akili yake ilikuwa ikifikiria muhusika mkuu wa jambo lile tata ni nani. Kufa kwa Kempu, kutawanyika kwa rafiki zake na hata ulemavu alionao mwalimu wake. Mtu muhimu sana kwenye maisha yake, hivyo mpaka wanafika katika hoteli ile Boni hakusema lolote lile. Nitatakiwa kutafuta pesa na kuwatafuta wote waliohusika. Wakati hapo ndani ya lifti ya jengo la hoteli ile, hatimaye alifungua kinywa chake na kusema maneno hayo. Utawajuaje na utaweza vipi kufanya kazi mbili kwa pamoja? Tambua siku zote mawili lazima tu moja litakuponyoka. Alijibiwa Boni. Bado hujajua Boni ni mtu wa aina gani wewe. Lakini muda utaongea. Alijibu Boni, na muda huo huo walikuwa wakishuka lift. Upande wa pili, mzee Robert na Andrea walikuwa hapo kwenye meza moja wakila na kunywa, huku pembezoni mwao kukiwa kuna walimbwende wawili ambao walionekana kuwa bize kufinyanga miili yao. Mbali na vyakula na vinywaji aina ya pombe kali, vile vile juu kwenye meza kulikuwa kuna misokoto ya bangi na pakiti kadhaa wa kadha sigara. Sebule ilikuwa imefuka moshi, lakini pia walionekanika madaktari wawili wakiwa wanashughulika na zoezi la kumtoa risasi Andrea begani. Umekuwa ni mtu mbadi sana isi Andrea. Nimependa sana harakati zako. Wala sikutegemea kama eti ungeweza kufanikiwa kuniletea huyu binti. Alisifu juhudi hizo mzee Robert. Andrea akawa amecheka kidogo kisha akasema, ajabu kuna mafala ambao walikuwa wameniungia mkia na pikipiki zao. Nimefyeka kama watu watatu hivi kati yao. Na sikuona wakiendelea kunifuata zaidi ya askari tu ambao nao pia Walinoa. Hakuna alichoambulia zaidi ya hili risasi moja tu ambayo nayo ni kama amenipapasa tu. Walicheka na kugongesha glasi. Mzee Robert akanywa funda moja la pombe kisha akaendelea kusema, sasa ni muda wa kuweza kumuonesha yule mjinga mimi ni mtu wa namna gani. Unataka kufanya nini kwani? Akauliza Andrea. Nitafanya naye ngono yule binti huku nikiwa namrekodi, alijibu mzee Robert. Ehe, alafu video nitamtumia mzee Rondoni. Atakapokuwa ameitazama atafedheka sana. Na mimi hapo nitaanza kumwendesha sasa. Ninachotaka ni kurudisha thamani ya pesa niliyokuwa nimepoteza siku ile. Hivyo nitamwambia anipe pesa awamu kwa awamu. Na kama atabisha nitamtishia kwamba naachia klipu hadharani, akasema mzee Robert. Andrea akacheka tena kisha kama mpongeza kwa kile alikuwa ameitumia. Muda huo tayari risasi ilikuwa imeshatolewa begani. Na vipi kuhusu familia? Mzee Robert akawa amegusia jambo hilo. Ghafla Andrea akawa ameshtuka sana. Kichwani mwake akakumbuka tukio lilokuwa limepita usiku ule, akawa amesimama. Akamsukuma mmoja kati ya daktari ambaye alikuwa akanamsafisha kidonda. Kuna nini? Mzee Robert akamuuliza Andrea. Nahitaji kumuokoa mtoto wangu kutoka kwenye mikono ya IGP Mabeo, alijibu Andrea huku akiwa anatetemeka shauli ya hasira aliyokuwa imempanda tu baada ya kukumbusha jambo hilo. Kwa nini umekuwa ni mzito kutumia dawa zako? Kwa nini? Kwa nini nakuuliza? Alijibu kwa jazba mzee Robert, lakini maneno yake yakawa si lolote si chochote kwa Andrea. Alichukua bandage kama jifunga kwenye jeraha kisha kama ametoka ndani ya jumba hilo mbio mbio. Mzee Robert hakumwacha aondoke zake, alimfuata. Hata hivyo alichelewa kuingia ndani ya lifti. Iliporejea kuja kumchukua hakuweza kumkuta. Alitoweka na gari lake hata hakujua ni wapi alipokuwa ameelekea usiku huo. Hakuwa na budi kurudi ndani huku akiwa ni mnyonge. Alijitupa kwenye kiti sambamba na kushusha pumzi ndefu, hali ya kwamba alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo tele. Kuna kingine kinachomsibu? Daktari mmoja akamuuliza. Swali hilo hakujibiwa papo kwa papo. Zilipoteza zile sekunde 40 ndipo akajibiwa ya kwamba Andrea ana ugonjwa wa kusahau mara kwa mara. Hivyo kuna dawa anakuwa anatumia kupoza tatizo hilo. Kwa hiyo inapotokea dawa zile hajazitumia kwa muda mrefu ndipo hujitokeza athari za kusahau sahau mara kwa mara. Huenda alikuwa na jambo lake kabla, ila alikuwa amelisahau, aliongeza kusema Robert. Basi bwana, ni usiku wa hekaheka wakati mzee huyo alipokuwa amejawa na wasiwasi. Upande wa pili Andrea alionekanika akiendesha gari kwa kasi sana usiku ule. Na sasa alikuwa anatafuta namba ya IGP Mabeo kisha akampigia. Simu iliita mara moja tu ikamepokelewa. Sasa ni masaa 48 yamepita. Je, unahitaji taarifa yote ile kuhusu familia yako? Alisema Mabeo akiwa anahitimisha kwa cheko la dharau. Maneno hayo yalimtia hofu Andrea, ghafla akakanyaga breki. Mji hautakuwa na amani mara tatu zaidi ilivyotokea sasa hivi kama utakuwa umeidhuru familia yangu. Akafoka Andrea. Unanitishia mimi? Akaulizwa. Kama wewe mwanaume jitokeze zalani tupambane uso kwa uso. Akaongeza kusema Mabeo. Muda utafika kwani hata mimi sihitaji kuwa kwa risasi, alijibiwa Mabeo. Na Maria Andrea alikuwa akiendesha gari. Liwezekanalo leo usilingoje kesho, akasema Mabeo. Na punde si punde ghafla kioo cha dirisha la chumba chake kilivunjwa kwa risasi. Alishtuka sana yeye pamoja na mkewe. Siko mbali na mjengo wako ndugu. Kama utoniambia lolote ile juu ya familia yangu, nyumba yako itageuka kijivu muda wote kuanzia sasa hivi, akajibu Andrea, na muda huu akiwa anakoki tena bunduki yake ili apige risasi nyingine. Wako salama lakini huwezi kuwapata mpaka utakapojitokeza, akajibu Mabeo. Andrea muda huo alitimua zake kwani tayari alikuwa ameshahisi uteteli wa polisi kuja eneo la tukio. Dakika 5 baadaye askari kibao alifika huku kila mmoja akiwa na mtoto wa bunduki. Walikuwa kamili kukabiliana na mtu yule ambaye alikuwa amefikiriwa kwamba ni gaidi anataka kumdhuru IGP Mabeo. Hakuna walichokikuta. Mwanaume alikuwa ameshaondoka zake baada ya kuhakikisha kwamba familia yake iko salama. Basi bwana, kesho yake Boni alirudi mtaa ule ule ilikokuwa kambi yake. Kama ilivyokuwa jana ndivyo hivyo hivyo kwa mara ya pili tena alivyokuwa amerejea. Alimkuta mwalimu wake amelewa, wala hata hakuweza hata kumuelewa. Mara hii akakubali kwamba ameshampoteza mtu ambaye aliwahi kuwa ni muhimu sana kwenye maisha yake. Akarudi mahala ilipo gari aliyokuwa amekuja nayo, lakini kabla ya ndani ya gari alitaja jina lake. Upesi aligeuka nyuma, akawa amekutana uso kwa uso na mmoja kati ya watu aliokuwa anawafahamu. Ni mamalishe aliye karibu na ilipo kambi yao. Niambie nini kilichotokea hapa? Akamuuliza. Binafsi sifahamu chochote kile Boni, lakini mwalimu wako anaweza kukusimulia nani ambaye ni mhusika aliyesambaratisha kambi yenu. Ingawa kwa nyakati tofauti tofauti mwalimu Alex amekuwa akilitaja jina la Moko. Sijajua Moko ni nani na kwa nini huaga anakuwa anamtaja. Tafadhali zungumza naye, mpe pombe za kutosha kwani hiyo ndio burudani yake inayomfanya mpaka afurahi. Na mimi endapo kama akifurahi, yote unayotaka kujua utayajua tu.
Alihitimisha mama huyo huku chozi jepesi lilikuwa linabubujika katika mboni za macho yake. Boni akabaki kuzubaa tu, hata asiamini masikio yake hata alipokuwa amesikia jina la Moko, mtu ambaye alimfuata Zimbabwe kwa lengo la kwenda kumtorosha gerezani, gereza la Chikurubi. I say, ni kizaazaa. Moko ni hatari, lakini pia Boni si haba, ila Andrea amekuwa ni moto wa kuotea mbali kabisa. Je, nani kiboko? Na utaulizwa kati ya kiboko na mamba nani kiboko? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili na burudani inaendelea. Boni baada ya kusikia ushauri huo akafunga mlango wa gari kisha akawa amerejea pale alipokuwa Mwalimu Alex. Wapi naweza kupata pombe ipendayo? Akamgeukia malishe yule kisha akamuuliza swali hilo. Ni mtaa wa pili sio mbali. Pombe ipendayo ni Wanzuki na Chimpomu. Mara moja moja waga na kunywa gongo pia. Sidhani kama bia sio kipaumbele chake. Alijibiwa na Boni akawa ameagiza. Kwa muda dakika 5 akawa ameletewa. Ni pombe ambayo mara nyingi inapatikana Uswazi kwa wingi. Akamkabidhi Mwalimu Alex, akapokea, akanywa kwa pupa. Sekunde chache akamaliza chupa moja, akaonekana kuwa mwenye furaha mno. Aliangua kicheko cha hapa na pale. Wakati huo Boni akamuuliza swali ambalo lilikuwa ni kujua wapi walipo wengine, akamtaja kwa jina mmoja wa watu waliokuwa wamewaulizia. Wamekufa wote. Vipi, ulikuwa unawadai? Kama unawadai basi hesabu umepoteza mali yako bwana. Alisema Mwalimu Alex akiwa anafungua kizibo cha chupa ya pili akatia kinywani mwake na kuinywa kwa haraka tena. Alipotoa fundo la pili akasema, yote haya ameyataka Moko. Nadhani ndo mtu ambaye anastahili kuulizwa deni lako. Alimaliza kwa kicheko. Kwa nini aliwaua? Akahoji tena Boni. Usizani kwamba ni kitu kibaya sana. Sijui alikuwa ametuma au hakupendezwa na mwenendo wa ngome yetu. Hii ngome unayoiona hapa imezalisha mabingwa wengi sana. Fitina ndio chanzo cha anguko letu sisi. Nathubutu kusema lengo lao limetimia. Aliongeza kusema Mwalimu Alex, lakini licha ya kusema hayo bado Boni alibaki njia panda, hata asielewe nini alichokuwa anamaanisha Alex. Je, ni nani ambao alikuwa amefanya fitina? Lakini je, Moko baada ya kutoka jela amekuja kufanya kazi ya kuua watu? Yaani kwa maana amegeuka kuwa ni mtumwa wa mauaji? Ni maswali ambayo hakuyapatia majibu yake. Alienda mbali zaidi akakumbuka agizo la Mr. Andrea wakati ule. Alimpa dau nono na kisha kumtuma kwenda huko nchini Zimbabwe kwenda kumtorosha jela Moko. Kupitia kumbukumbu hiyo akahisi kwamba huenda Andrea alikuwa anatumika katika hilo pia, na ndio maana alipata uthubutu wa kutumia pesa nyingi sana kumtoa jela ndugu yake. Nitawasaka wote, wao ndio wataeleza ukweli uliojificha. Mwisho wa kujiuliza maswali hayo, akala kiapo hicho na kuwasaka Andrea na kaka yake popote pale walipo. Kisha alinao sali moja. Alirudi ndani ya gari lake akatimua viunga vya mtaa huo. Kwingineko, mlango wa chumba unafunguliwa na ndani ya hoteli moja iliyo nje kidogo ya Dar es Salaam. Ndani ya chumba hicho anaonekanika Andrea akiwa na meza dawa zake za kupoza ile hali ya kusahau mara kwa mara. Ni adha iliyokuwa inamtesa kwa siku nyingi sasa. Punde si punde simu yake ikaita. Aliyekuwa amempigia alikuwa ni bosi wake. Upesi alipokea. Wow, nafurahi sana simu yangu kupokelewa. Tumaini langu uko salama Andrea. Ilisikika sauti ikiwa inasema, na sekunde chache tu baada ya Andrea kupokea simu, ilikuwa ni sauti ya mzee Robert. Niko poa, alijibu Andrea. Jambo jema. Vipi kuhusu familia yako? Haiko salama pia. Nakubali, we ni kidume, yani unazidi kuwavutisha pumzi ya moto. Lakini na kusi jambo moja ambalo siku zote unatakiwa kuwa nalo makini sana. Hizo dawa zako ni muhimu sana. Hivyo tafadhali meza kwa wakati. Ikibidi unatembea nazo kote kule uendako. Ni hayo tu Andrea, ngoja nikuachie upumzike. Alitimisha mzee Robert, walau moyo wake sasa ukawa umejawa na amani, tofauti na jinsi alivyokuwa mwanzo ambapo alikuwa amejawa na wasiwasi baada ya Andrea kuondoka usiku ule kwa lengo la kwenda kujua hali ya familia yake ambayo ipo katika mikono ya IGP Mabeo. Punde baada ya kukata simu akaendelea na jambo lake. Mara alikuwa akirekodi mkanda wa video ya ngono na binti London, huyu Beyonce. Binti huyo alikuwa kwenye hali ya kujitambua, alikuwa amepoteza fahamu baada ya kuvutishwa madawa kulevya. Zoezi lilikuwa limechukua dakika zaidi ya 15. Lilipokamilika alijikuta mwenyewe akitabasamu huku akiwa anarudia kutazama video ile mara mbili mbili sambamba na picha mnaso. Amalizaye siku zote ndio huonekana mbaya, alijigamba mzee Robert, ikiwa muda huo huo aliamua kumpigia simu London. Yupo ndani ya gari sambamba na Moko, alikuwa anahangaika huku na kule kumtafuta Beyonce. Vipeperushi kadha wa kadha vilikuwa vimeshasambazwa kila kona kuhusu kumtafuta binti huyo.
Pia vyombo vya habari vilivyokuwa vinaripoti taarifa ya kupotea kwa Beyonce ambaye alikuwa amepotelea katika mazingira ya hospitali alipokuwa akipatiwa matibabu. Alipokea simu mzee London kwa majigambo na mwenye kujiamini sana. Mzee Robert alisema, najua kwamba una hamu kumtafuta binti yako. Nikwambie tu usipoteze muda wako mzee mwenzangu. Binti yako kwa sasa hivi yupo katika mikono yangu. Akacheka kidogo kabla hajaongeza kusema neno jingine. Mzee London akadakia, wewe ni mpuzi sana. Binti yako anahusika vipi sasa kwenye ugomvi wetu? Vita waga haichagui. Unapokuwa unaamua kuanzisha vita basi lazima uwe tayari na utayari wa kupambana kwa kila aina ya watu, watoto, wakubwa, wake kwa waume. Nadhani najua hilo, ila ni ubishi na kiburi tulicho nacho, akajibu mzee Robert. Mjinga nini? Akafoka tena mzee London huku kijasho chembamba kikibubujika kwa mara kwenye upara wake. Mapigo ya moyo wake nayo yakawa yanakwenda mbio mbio mithili ya mshale wa saa mbovu. Aliamini binti yake lazima atakuwa yupo katika wakati mgumu sana kufuatia roho mbaya iliyokuwa imejaa kisasa aliyonayo mzee Robert. Sitokubali kamwe endapo mwanangu akidhurika, aliongeza kusema. Lakini maneno hayo ni kama mzee Robert alikuwa ameyachukulia poa, kwani hakuonesha dalili ya kuogopa wala hata kushtushwa na mkwara huo. Ndio kwanza akaangua kicheko. Alipokuwa amekatisha kicheko hicho akamwambia yote ambayo alikuwa ameyatenda na binti yake huku akiwa mwenye hali ya kupoteza fahamu. Akacheka tena na punde si punde akaendelea kusema naye, ambapo safari hii alidai kwamba ameamua kutumia mbinu hiyo ili kupata pesa zake zote alizopoteza siku ile, na kama hatompa pesa hizo basi video na picha mbalimbali za ngono zitasambaza. Watu wote nchi nzima itajua kile ambacho Beyonce amekifanya. Hapana, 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 usifanye hivyo Robert. Usifanye hivyo tafadhali, nitakuwa tayari kukupatia pesa zako. Nielewe tu mzee mwenzangu. Aliamaki mzee London. Hiyo ikawa ni habari tata sana iliyokuwa imeshtua moyo wake. Aliamini fika kuvuja kwa picha zake huenda ikapelekea kutokea mpasuko mkubwa katika maisha yake. Kumpoteza binti yake, kwani hatoweza kuvumilia aibu kubwa atakayokumbana nayo. Pia itamharibia wasifu wake aliyojiwekea, ili hali ana ndoto ya kugombea ubunge siku za usoni. Hivyo mzee Robert ataweza kuharibu kila kitu. Akaishia kucheka mzee Robert, akamwahidi kumpigia muda mfupi ujao ili kukubaliana kupata mzigo wake. Kuna nini kimetokea? Moko alimgeukia mzee London na kumuuliza swali hilo. Hata hivyo London hakujibu, akatafakari kidogo kisha akamjibu. Kumbe yule mwehu ndo aliyemteka binti yangu, na sasa hivi yupo kwenye mikono yake. Mbaya zaidi amefanya naye ngono kwa kumrekodi. Anahitaji pesa nyingi kweli kweli ili asivujishe video hizo. Akajibu mzee London, chozi jepesi nalo likambabujika. Anajamini nini hasa? Je, nyuma yake kuna watu wanatumika? Alihoji Moko. Wakati huo mmoja kati ya inspekta kana mpigia simu mzee London na kisha kumuomba wakutane eneo ambalo alimtajia. Upesi wakawa wameelekea huko. Walipofika wakamhakikishia kufanya uchunguzi wa tukio hilo la kumtorosha binti yake. Uchunguzi umekamilika haraka sana iwezekanavyo na muhusika amejulikana kwa sura. Alipewa picha za mafia aliyekuwa amehusika kwa jambo hilo. Alipotazama vyema hakuamini alichokuwa amekiona. Inawezekanaje? Alihoji. Una uhakika ni yeye huyu? Akauliza tena kuhakikishiwa 100%. Akahakikishiwa ni kweli ni yeye. Amini hivyo bwana Londoni. Na hivi sasa kikosi kazi kipo tayari kuingia mzigoni kuwasaka washenzi wote. Jiji limegubikwa na uharamia, ushenzi na uzandiki umekuwa ni kero ndani ya jiji. Hivyo basi nikuhakikishie tu bwana Londoni, askari wakishirikiana na mkuu wetu tutaua ndege wawili kwa jiwe moja. Binti yako atapatikana haraka sana iwezekanavyo, lakini pia aliyehusika na jambo lile naye atanaswa tu. Mzee Londoni hakutia neno lolote, akawa ametoka ndani ya kituo kile huku akiwa na picha mkononi zile. Alipokuwa ameingia ndani ya gari lake alikaa kimya kwanza kwa sekunde kadhaa, kisha akachoma bastola yake papo hapo akaikoki na kumnyoshea Moko sambamba na kumuuliza kwa ukali, kwa nini unanicheza na akili yangu? Kwa nini nakuuliza? Kwa nini unachezea kichwa changu wewe mwanadamu? Usiposema ukweli nitakutoa bongo. Moko akabaki anashangaa tu na kushindwa kumuelewa mzee huyu. Alijiuliza nini ambacho kimempata mpaka kufikia hatua ya kumtishia kumuua. Mzee Londoni anaingia kwenye kizaazaa cha pacha wawili wanaofanana. Anajikuta akishindwa kutofautisha ni yule aliyekuwa amemteka nyara binti yake. Kupitia picha hizo zilizokuwa zimenaswa kule hospitali, naamini kwamba Moko ndo huyo aliyekuwa pichani. Unanizunguka, unazunguka kijana, akasema mzee Londoni, kisha akafyatua risasi mara mbili mfululizo, lakini hakuna risasi hata moja iliyokuwa imetoka katika bastola yake, ishara kwamba bastola haikuwa na kitu. Mzee Londoni akashangaa. Alitazama bastola yake kisha kama mtazama Moko usoni, kinywa chake kinakuwa kizito kuongea lolote lile. Moko naye kuongea lolote lile. Alichukua bahasha kama alijia nayo mzee huyo kisha kama ifungua. Tena akakuta picha.
Akaishia kusikitika tu kumtazama usoni mzee London ambaye muda huo alionekanika kutokwa na jasho jingi sanjari la mapigo ya moyo wake kumwenda mbio. Je, unadhani naweza kugeuka? Ni wazi uko tayari kuondoa uhai wangu bila kutumia akili na maarifa kwenye kufikiria jambo kabla ya kuchukua maamuzi, alisema Moko huku uso wake ukiwa umeghadhibika sana. London hakuongea neno hata moja. Alikuwa mpole mithili ya paka aliyekuwa amenyeshewa na mvua. Baadaye Moko aliwasha gari yake na kuondoka eneo hilo, na sasa safari ikawa ni kutoka nje ya jiji. Unanipeleka wapi? Akahoji mzee London baada ya kuona safari imekolea bila kujua wapi wanakoelekea. Lakini swali lake halikujibiwa. Akarudia tena na tena kuhoji, ila bado hali ikawa ni ile ile. Ukimya ukashika hatamu. Ingawa muda mfupi baadaye Moko alimweka wazi kwamba hayupo tayari kuendelea kufanya kazi na mtu asiyemwamini. Hivyo basi anaachana na haraka sana na zoezi la jukumu la ulinzi. Hapana, hapana, hapana. Utahatarisha maisha yangu Robert, hatuniachi salama. Tafadhali usichukue maamuzi hayo, alibembeleza mzee London. Alienda mbali zaidi kusema kwamba wala haikuwa dhamira yake kutaka kumpiga risasi. Lakini Moko hakutaka kuelewa kile asemacho mzee huyo. Hatimaye aliiweka kando gari hiyo, akafungua mlango kwa lengo la kusepa kutokomea zake kusikojulikana. London naye akawa ameteremka kwenye gari, akakunja magoti chini kabisa na kumbembeleza Moko asiondoke. Alimtambua kwa jina la Adriano. Sawa, acha mimi nijilinde mwenyewe, lakini shiriki basi vyema kumlinda binti yangu. Lakini pia ndo ambaye mwenye ramani nyofu ya kujua ukweli kuhusu Mercy. Hapo Moko akasimama. Jina kuhusu Mercy likawa limemshtua vilivyo, akakumbuka stori mbili tofauti. Stori namba 1 ni kifo chake na stori namba 2 ni kuonekana kwake kwa mara nyingine tena. Moko akakumbuka pia moja ya picha aliyokuwa amepata kuiona kwenye albamu ya mrembo huyo, akageuka na kurejea pale alipo mzee London. Naye akasimama, akarudi, akamwomba msamaha kwa mara nyingine tena, akikiri kosa lake. Sasa nimekusamehe, lakini sitaweza kukuamini tena. Akarudi ndani ya gari, mzee London naye pia akapanda. Safari ya kurudi ndani ya jiji ikawa imeanza. Wakati huo Moko ndani ya nafsi yake alikuwa ameamua kujipa jukumu jingine tena ambalo ni kuhakikisha anaujua ukweli kuhusu Mercy wake. Huku mtu wa kwanza kabisa anayeweza kumpa maelekezo ni Beyonce pekee, ambaye naye kwa sasa hivi yupo kwenye mikono ya mzee Robert. Punde si punde mzee London anapigiwa simu na mzee Robert, haraka haraka anaipokea. Sikia wewe mbwa, misheni yangu nimeshaimaliza, kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kumshikilia binti yako. Naenda Coco Beach kamchukue mwanao, kisha show yetu tuanze kuicheza rasmi. Alisema mzee Robert, akamalizia kwa cheko la madaha lilokuwa limejaa dharau ndani yake. Lakini sina hatia mzee mwenzangu, kwa nini unakuwa unanifanyia hivi lakini mpaka nichukie dunia? Hebu vaa viatu vyangu basi. Laiti kama ungelikuwa ndo wewe unayelikuwa unatendewa haya, ungelikuwa kwenye wakati gani? Alalamika mzee London kwa mara nyingine tena. Mzee Robert akacheka kisha akajibu, sio shida zangu bwana London. Ubaya ulianza wewe, sio mimi. Hebu nawe pia vaa viatu vyangu wakati ule, kupoteza mamilioni ya pesa ambayo pengine ingebadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa. No, siwezi kukubali, lazima pesa zangu zirudi, akajibu mzee Robert. Sihusiki na upotevu wa pesa zako, kwa nini hutaki kunielewa? Alifoka mzee London huku akiwa anatetemeka sababu ya hasira na ghadhabu aliyokuwa nayo juu ya mzee huyo. Aliangua kicheko mzee Robert alipokarisha cheko lake akasema, kichwa chako ni chepesi sana kusahau mambo. Nadhani hukumbuki pia kama wewe ndio chanzo cha mzee Ndeka kupotea. Sasa unawezaje kukana kwamba eti sio ambao kumetuma watu waje kuniibia pesa zangu? Sikuniibia tu manusura kunitoa roho yangu. Sikia bwana, nenda kamchukue binti yako, kesho nitakutafuta ili uanze kunipatia pesa zangu na si vinginevyo. Alikata simu mzee huyo. Twende Coco Beach. Alitoa amri mzee Rondo ni upesi, safari ya kuelekea huko ikawa imeanza. Walipofika walikuta umati mkubwa wa watu wakiwa wamemzunguka Beyonce. Alishuka kwenye gari, alikuwa ni mzee Rondo ni pekee. Akajiongea eneo lile ambalo kulikuwa kuna umati mkubwa wa watu. Alimkuta binti yake akiwa hoi bin tabani huku akiwa amevaa mavazi nusu tupu. Aliumizwa na kitendo hicho mzee huyo, machozi akambubujika, akambeba na kumpeleka mahala ilipo gari yake. Alipomuingiza ndani, safari kali kurejea nyumbani ikawadia haraka sana iwezekanavyo, huku akiwa na mpango wa kuwaleta madaktari nyumbani kwake kuja kumpatia huduma na si kumpeleka hospitali kama alivyofanya hapo awali. Upande wa pili kuna gari ilionekana ikimfuatilia IGP Mabeo. Aliona gari ile kupitia kioo cha pembeni side mirror, akahisi hatari na kuja upande wao, kwani kila gari yake ilipokuwa inakwenda nayo ilikuwa inawafuata mpaka mwisho wa safari yao, ambapo ilikuwa ni kwenye ofisi ya DC. Alizama ndani, baada ya dakika 10 akatoka nje akarejea ndani ya gari yake. Walipoanza safari yao kwa mara nyingine tena, IGP Mabeo aliona ile gari kuendelea kuwafuatilia, na ndipo alipomwambia dereva wake asimamishe gari kwenye moja kati ya duka kubwa ambalo lilionekanika kando ya eneo alilokuwepo. Dereva akatekeleza jambo hilo, aliegesha gari kando kando ya duka lile, kisha Mabeo huku akiwa na nguo za kiraia akateremka ndani ya gari na kujifanya kutazama akitupa macho huku na kule.
Ghafla kaiona gari ile nayo ikisimama kando kando ya gari yake. Mlango wa gari ukawa umefunguliwa, akateremka mtu mmoja hivi. Alionekana kuwa mzee wa makamu. Alivaa vazi aina ya suti nyeusi na miwani ya lenzi ya macho. Mkononi alikamatia bakora yake ambayo ilikuwa imechongwa kwa bei mbaya sana. Alitumia kama usaidizi wake pindi anapotembea. Habari yako IGP Mabeo. Mzee huyo huku akiwa mwenye wingi wa tabasamu akamsabahi Mabeo sambamba na kuzipiga hatua zake polepole kumkaribia pale aliposimama inspekta huyo. Salama tu, nikusaidia nini? Alitikia Mabeo na kumuuliza swali hilo. Mzee huyo akakohoa kidogo kikohozi cha kubanja kisha akajibu swali hilo akianza kwa kujitambulisha jina lake moja tu. Kisha akaweka wazi nia yake iliyompeleka kumfuatilia kwa karibu kila alikokuwa anaenda. Naitwa Mr. Solomon. Nilihitaji sana mazungumzo na wewe ila sikuweza kupata mawasiliano yako ya uhakika kwa namba ambayo nilikuwa napatiwa kila nikipiga zinakuwa hazipatikani. Sasa leo baada ya kukuona imekuwa ni kama bahati tu upande wangu. Nikaamua kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili niweze kupata nafasi adhimu kabisa ya kukutana na wewe. Okay, una shida gani? Akauliza tena IGP Mabeo. Asamani, utakuwa na muda hata dakika 10 hivi maana nina mazungumzo marefu kidogo. Akasema Mr. Solomon kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa unyenyekevu ndani yake. Ongea na kusikiliza. Nina dakika 3 tu mpaka sasa hivi za kuendelea kuwepo hapa. Alijibu Mabeo huku uso wake ukiwa umekunja ndita. Ni chache sana, sidhani kabisa kama utaweza kunielewa hiki ambacho nataka kukuambia. Ningependa tutafute eneo tulivu kisha tuzungumze. Akasema Mr. Solomon mara hii uso wake ukigubikwa na tabasamu bashasha. Hapana, nina mambo mengi sana ya kufanya kwa sasa hivi, unaweza kunitafuta wakati mwingine kama sio sasa. Alikataa IGP Mabeo maneno yake akiambatana na kupiga hatua kuikaribia gari yake akawa amefungua mlango, lakini kabla hajaingia ndani akasikia sauti ya Mr. Solomon ikimwita. Akiwa ameinua macho yake kumtazama naye Solomon akamwambia, vita ulionayo ni kubwa sana. Kama huwezi kushinda kirahisi kama unavyokuwa unafikiria. Huna tofauti na ile hadithi ya kale ambayo ilikuwa inahusisha paka na panya. Mtumbwi wako uliobeba panya wenye kukamilisha misheni yako ya kwenda kumaliza paka, kuna jopo la panya wasaliti ambao wanatoboa mtumbwi wako ili safari iishie njiani. Nisizunguke sana maana huko hutaweza kunielewa kwa sababu umenipa muda mchache sana. Ililete kama ungekubali ombi langu basi ungepata vitu vingi sana vyenye faida. Ngoja niende moja kwa moja kwenye pointi yangu ya msingi. Alikoa tena Mr. Solomon alafu akaongeza kusema, na kushauri ujiuzuru cheo chako. Acha akaimu mtu mwingine kisha ingia mtaani kukamilisha misheni yako. Hapo ndipo utakapopata utapoweza kufanikiwa jambo lako. Lakini kama utaendelea kujificha maofisini kwa kutembelea kivuli chako cha cheo chako, aise, utaoa wakati wote ule kama alivyotangulia Bwana Makalinga miaka kadhaa iliyopita huko. Alicheka kidogo baada ya kusema hayo, akakohoa mfululizo kisha akajiongea polepole aliposimama Mabeo. Akampa kadi yenye namba akaongeza kumwambia, na kuonea sana huruma, taifa bado linakuhitaji, ila unayepambana naye ni mtu mwenye watu ambao wengine wapo kwenye kikosi chako unachopanga nacho misheni mbalimbali. Pokea hii kadi namba, utakapofanya uamuzi huu nitafute nikucholee ramani ya ushindi. Akamaliza kwa tabasamu Mr. Solomon, mzee ambaye alionekanika mtanashati. Baada ya kusema hayo akarudi kwenye gari lake la kifahari akaondoka zake huku nyuma akimwacha IGP Mabeo akilisindikiza kwa macho lile gari, hali ya kuwa akionekanika mtu mwenye tafakuri nzito kichwani mwake. Bana. Ndio, huyu mzee ni nani? Ushauri aliokuwa amelitoa Mabeo atautekeleza kweli? Yupo tayari kushtua nchi kwa kusema kwamba amejiuzuru kwa mkuu wa polisi? Ungeweza wewe? Basi tukutane katika episode ya 4 msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa hii hapa simulizi yetu nzuri kweli kweli. Nipate kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, ambayo mtunzi na mwandishi wa simulizi akiwa ni Alex wa Milazo King, ikiwa inasimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Nitakujuza mengi kwamba nini kilitokea baada ya haya yaliyotokea kutokea. Mzee Robert yuko serious kweli kweli kutaka kuchukua pesa zake kutoka kwa London. London anadai kwamba yeye hahusiki na uporaji wa zile mali, lakini mzee Robert anasisitiza. Lakini Mabeo anaambiwa kwamba ajiuzuru, kwamba vita anayopambana akikaa ofisini atashindwa kuishinda. Anatakiwa kuingia mtaani kupambana mwenyewe ili aweze kushinda. Mzee kampa kadi kwamba ukitaka nikucholee ramani ya ushindi basi nitafute, nitakucholea. Je, atamtafuta au atavunga akiamini kwamba ni mkuu wa majeshi ya polisi, hawezi kuogopa mtu? Tutajua katika sehemu inayofuata msikilizaji. Ndani ya S Mix Up inapatikana mpaka mwisho kabisa. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, comment, like na share. Tuendelee kupata burudani mimi pamoja na wewe na ndugu jamaa na marafiki. Ni Kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.